Nami nimekupata wewe, shikilia pendo usiende mbali. Nilipowepo wewe, achana na skendo, tudumishe upendo. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love. Una oh, kumbe ndo mapenzi sikujua mwanzo, ila sasa nishelewa kwamba yanaumiza. Uliponifata nilikataa, nilikataa, nikasema uende, ila sasa nashindwa hata nianzeje kwamba msamaha. Oh, hasa napoona mmependeza, moyo wangu nauma tena, najiona kama nimeteleza kwenye mapenzi. Leo nakula kwa macho naona, rafiki zangu wanasema takoma, maana nilipenda mwenyewe mwenyewe mwenyewe. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love.
Maharage anamwagikia na wewe huko hapo. Wewe Trisha. Hivi mbona siku hizi sikuelewi? Umekuweje? Wewe.
Yaani dada wewe acha tu. Kuna mtu anataka kunipasua kichwa changu. Yaani mpaka najilaumu. Kwa nini nilimkataa mwanzo? Sasa hivi najikuta nimempenda. Alafu sasa hivi yuko na rafiki yangu kweli.
Yaani nikajua unaniambia kitu cha maana. Kumbe ndio hivyo vitu.
Kwa dada hivi ninavyoongea vina maana sio?
Ina maana eh? Ni nani huyo?
Jay. Yaani dada, naona kabisa naenda kuzidiwa kete na yule msichana. Ila siwezi kukubali mimi yule anizidi. Nitahakikisha hadi Jay anarudi kwangu.
Tunakoenda tujafika tu.
Unajua nini mume wangu? Yaani Asna simuelewi.
Achana naye. Sasa mtu kama tunamwambia kila siku atueleze ambacho kinamsibu hataki kusema, sasa sisi tutamfanyeje?
Kumbuka yule ni mdogo wako. Kwa hali aliyokuwa nayo kwa sasa hivi aliyofikia ni hali mbaya sana. Mume wangu, sisi ndio kumsaidia Asna.
Usikia?
Sisi ni wakubwa zake. Sio kwamba hivi tumtelekeze. Inabidi tumuulize vizuri, huenda akatuambia kinachomsibu.
Tatizo ni kwamba mbishi sana, hataki kunielewa. Kila anachoongea kama vile kinapita kinatokea huku kinaenda. Na si kwamba simpendi mdogo wangu, nampenda, ila tatizo ni mbishi sana. Nachokiongea sasa hivi hataki kunielewa kabisa.
Ni sawa, ila mimi nilikuwa nakukumbusha tu majukumu yako. Unaweza kaondoka.
Okay.
Lakini kitu kimoja tu kinaniwazisha. Sidhani kama itakuwa rahisi sana kumrudisha Jay kwangu. Maana aishawahi kunitongoza nikamkataa. Yaani mimi nawaza kwa kweli.
Kwa hiyo hicho ndio kinakufanya uwaze. Sasa sikia. Umesema alikutongoza akakukataa au wewe ndio ulimkataa?
Mimi ndo niliyemkataa. Hapo ndo ugumu unapokuja wa mimi kumrudisha yeye kwangu.
Wewe si unamtaka saizi?
Ndio.
Yule mwanamke aliye naye kamuoa au hajamuoa?
Hajamuoa.
Aha. Watu wanaoana na wanaachana, isije kwa yeye. Sasa sikiliza. Cha msingi hapa usikate tamaa. Unatakiwa upambane mpaka umrudishe. Na hapa ndipo itabidi tuanze kuandaa mashambulizi ya yeye kurudi kwako.
Nakubali kwenye maswala. Ushindi dada yangu.
Kwa hiyo ndo mawazo.
Ungenishirikisha mimi toka kitambo ili lingekuwa limeshaisha.
Yaani nilikuwa nawaza nakwambiaje, lakini sasa hivi nilishafika kwako na imani kila kitu kitakaa sawa.
Hapa ondoa shaka, kila kitu kime, au sio?
Mwanangu. Vipi?
Poa tu mwanangu.
Kwani Rozi bado naye?
Eh, niko naye mwanangu. Pia sema nini juzi amenichoresha. Mwanangu wewe acha tu. Mara anasema Simba wako uwanjani, mambo mengi. Mara anasema nyumbani kwao wamemzuia.
Oh.
Mwanangu unacheka nini sasa?
Alikwambiaje?
Yaani mwanangu mambo mengi sana.
Rozi juzi analala kwa Sonic.
Mwanangu hebu sema ukweli.
Kweli ndio huo. Rozi walikubaliana na Sonic aje alale nyumbani na atampa pesa. Mwisho wa siku amkimbia na kumdhulumu pesa yake. Alafu kingine ilikuwa ni sahau. Rozi anisafiri.
Amesafiri?
Kwani hajakuaga?
Hapana, mimi hajaniaga.
Kwani wewe mpenzi au mpenzi mtazamaji?
Mwanangu unataka kusingua sasa. Nadhani unanijua.
Kidole hicho. Haya, lakini mimi nakuuliza hayo tu. Kama nimekwaza nisamee.
Ni kweli na mtu namsubiria hapa. Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako, bahati nzuri nashukuru nimekukuta hapa.
Kwangu?
Yeah.
Kuna nini?
Unajua Jay, kwa kipindi cha nyuma pale mimi na wewe huko uliponisaidia ukani approach nikakukatia. Unajua sikufanya vitu kwa kufikiria. Sasa hivi najikuta nikikaa najutia mwenyewe. Jay, kwa kweli mimi nakupenda.
Trisha, nisamehe kwa kuwa haitawezekana. Ni kweli mwanzo nilikupenda, lakini kwa sasa unajua niko na rafiki.
Okay. Acha mimi nielekee nyumbani. Asna.
Sawa.
Bye.
Hasna, ni afadhali umefika kwa wakati.
Sema shida yako.
Hasna, ni kweli nakiri nimekukosea. Naomba unisamehe Hasna.
Jay, kwani kuniambia umekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kitu fulani na sio kunipenda? Yako wapi maneno yako kwamba huwezi kulala bila kuniona? Umepata ulichokuwa unakitaka kwa sasa unaniona sina thamani tena. Na kwa nini uruhusu nikuamini wakati wewe ni bomu la machozi? Nisamehe sana kwa kukuamini Jay, naomba unisahau kwenye maisha yako. Kwa heri.
Oh, kumbe ndo mapenzi sikujua mwanzo, ila sasa nishelewa kwamba yanaumiza. Uliponifuata nilikataa, nilikataa nikasema wende, ila sasa nashindwa tanianzeje kwa msamaha. Oh, hasa napoona mmependeza, moyo wangu nauma tena, najiona kama nimeteleza kwenye mapenzi.
Janet, kwa kuwa mmefunga shule, unaonaje tukitoka nje ya hiki kijiji?
Haiwezekani.
Usiseme hivyo.
Kila kitu ni maamuzi. Huwezi ukasema haiwezekani huku inawezekana.
Brunasi. Alafu kumbuka mimi nakaa na kaka yangu. Siwezi kwenda mbali na kaka yangu. Kaka yangu nikimwacha, unadhani atabaki kwenye hali gani? Alafu kumbuka mimi ni mwanafunzi.
Ni kweli, lakini kuna wakati mapenzi yetu tunatakiwa tuyape nafasi.
Natamani iwe hivyo, lakini siwezi kwenda kinyume na maamuzi ya kaka yangu.
Kwa hiyo unamaanisha
In the power of love, power of love, in the power of love.
Usiseme hivyo, nakupenda sana.
In the power of love, oh love.
Bosi mdogo wangu huyo. Janet. Hivi mdogo wangu, nitumie lugha gani ili unielewe? Hii ndio tuition? Tunakuuliza. Hii ndio tuition?
Janet, yeye inafanya kila kitu ili usome, lakini unakuja kufanya mambo haya kweli? Soni,
Naam.
dada yako ana mambo ya kipumbavu namna hii. Unajua nimepoteza pesa shilingi ngapi kumsomesha dada yako? Anakuja kufanya mambo ya kipumbavu namna hii kweli?
Janet, tanikuta nyumbani.
Afu na wewe dawa yako iko jikoni.
Vipi kaka yupo?
Kaka katoka mara moja na wifi. Alafu nimekumbuka kitu. Unaweza kuniambia ile siku nilivyokuta hapa na Jane kwa mnaongelea nini?
Siku ile pale, unajua mimi nilikaa nikawaza, nikamfuata huyo Jay. Nikasema kama mbwai na iwe mbwai, nikaenda kumchana makavu yake. Haiwezekana kutesa hivyo rafiki yangu chiki sasa hivi ulivyokonda. Hadi komo limeanza kuonekana wakati ulikuwa huna komo.
Wewe inatosha. Kwa nini nilikuagiza? Unapenda sana kuniingilia kwenye mambo yangu wewe, au unamtaka Jay?
Kajele wa mapenzi hiyo si ambio kasikia. Sasa mimi nimtaki yule Jay ana nini? Eti. Afu shoga yangu mbona huna jema? Kwa hiyo tunayofanya kwako unaona ni mabaya sio?
Hivi rafiki yangu, hauna kazi zingine za kufanya? Maana kila siku wewe ni Jay tu, kila siku ni Jay.
Sasa nikuulize swali wewe. Kama unaona mimi sina kazi za kufanya, kilikuwasha nini kuja kuniambia matatizo yako wewe na Jay? Kilikuwasha nini?
Sikukwambia umfuatilie kila mara.
Makubwa. Ndio tuseme amesha kushika kiasi hicho sio? Eh? Sikia nikwambie. Lolote itakalotokea juu yako wewe na huyo Jay usinishirikishe. Maana mimi naonekana kwako sina thamani zaidi ya huyo Jay. Naondoka.
In the power of love, power of love, in the power of love. In the power of love, oh love. In the power of love, power of love, in the power of love. In the power of love, oh love.
Wewe koma wewe.
Hii ni kome nini sasa wakati ukweli?
Hebu jishikilie. Alafu ujue unaongea na nani? Nimekwambia nilikuwa nimeenda kuelimisha za msingi. Hapo hebu fanya fanya hapo si tule bwana. Mimi na njaa. Ah.
Hapo hapo tulia. Mdogo wako jinsi ilivyo cha upepo. Nishaenda kupekenyua mambo kwa nimeyaleta mengine.
Umbea tena.
Yaani ni hivi si shogi mambo. Bana sasa. Katika pita zangu huko mtaani. Pita hivi nakutana na Jay.
Nakutana na Jay hivi nakwambia, nikasema hii ndio fursa. Nikaanza kumuelezea hisia zangu, alikatia. Kidogo tu ikaja kile kisichana chake kile. Akwambia, Nikawaaga zangu mimi pale nikakaa chemba. Kikaanza kumwambia, Jay, umekuja kwenye maisha yangu, sijui kunichezea tu. Kwa pia maneno yako kwamba sijui usipoulali bila kuniona. Nikasema hii kina Kajolo amekuja Bongo kudadeki. Nikasema kaongea pale kidogo kaweza kikamwacha, Jay kapigwa chini. Nikasema hizi ndio fursa ambazo nafanyaje? Nazitaka na umbe alikuwa amekutunzia wewe uje nikupatie. Nikasema hivi nikimshinda yangu haya mambo haya itakuwa ni unyama. Sasa nakwambia hivi, hapo hapo tukazie. Igongelee misumari mpaka Jay arudi kwangu. Otherwise I say tunatoana ngeo hapa.
Sasa hapo hapo mpaka dakika hii tuna 3-0. Sisi tuna 3, yeye ana 0. Sasa hapo cha kufanya, unatakiwa uendelee kugonga misumari hivyo hivyo, usimpe pumzi Jay, mpate huko huko.
Siku nyingi nilitamani nipate kunipenda nami, nimekupata wewe, shikilia pendo sende mbali. Nilipowepo wewe, achana na skendo, tudumishe upendo. You're my everything, yani wewe ndo chaguo langu.